Welcome back to Kivumbi 2017. Let's continue with our coverage before we get into our discussion. And hundreds of Mathare and Kibra victims of violence that broke out last week after the declaration of the presidential results thronged Mathare 4A Primary School and the Olympic KG in Kibra to receive food from the Kenya Red Cross in collaboration with other NGOs. Let's just take a look at how things were with the activities there.
To Mathare 4A Primary School, age or gender wasn't a factor. These are victims of the violence that broke out after IEBC declared President Uhuru Kenyatta as the winner in last week's general elections. There was a set criteria to identify the resident victims. Each would receive a packet of maize meal and wheat flour thanks to the Kenya Red Cross Society.
Nimepata unga paketi mbili, nimeshukuru Mungu. Nimesema asante kwa wenye wamejitolea kusaidia sisi.
Albert Juma was accompanied by his neighbor to receive his portion. The injuries as a result of hot cooking oil that he was using to prepare mandazi are still fresh. The commotion was inevitable.
Tulikuwa tumeketi pale pamoja tukipika mandazi, hatukuwa tunajua furugu itatoka. Hiyo harakati tumeketi hapo, kikundi kingine wakakuja tu wakavamia kila kitu, wakaribu vitu za watu. Hata sisi tukachukua tu mafuta yetu kuingiza kwa nyumba. Ile harakati sasa nimebeba karai na mafuta kwenda kuingia kwa nyumba, nikateguka mguu, hiyo mafuta ikanimwagikia.
Ni tukafanya first aid, tukapigia watu wa Blue House, wakakuja na ambulance wakampeleka Kenyatta. Hapo Kenyatta ndio akapata first aid. Sasa kwa sasa hatuna uwezo yenye tunaweza kumshughulikie apate mtibabu mzuri apone.
A replica of this activity took place at Kibra slums, where more than 6,000 people benefited. Here, humanitarian organizations, including World Vision, teamed up with the Kenya Red Cross Society.
Tumeongea na village elders ili tunawaweka katika zile clusters zao ambazo huwa kawaida wanaishi, na tukiweza kutumia system kama hiyo ni kwamba tutaweza kuwapatia chakula kama kikundi ama watu ambao wanaishi katika kijiji kimoja.
World Vision came out to be able to provide short-term relief to people that have been affected, specifically those that cannot access food, maybe because food is not available or they currently do not have purchasing power.
Mathare and Kibra are among areas that were largely affected as a result of last week's chaos that led to deaths of 24 people across the country, according to the Kenya National Commission on Human Rights. Cecilia Wakesho, KTN.